Prince Dube ana shida na uongozi wake, hususan mmiliki wa timu, kama ni mmiliki wa timu au chief manager wa sasa hivi Yusuf Bakhresa. Wamesema kabisa Prince Dube kwamba huyu akiondoka, yani ndo mgogoro umeanzia hapo. Sasa sijui amekorofishana nini. Ya Yusuf Bakhresa.
Bakhresa.
Yani ndo wana mgogoro sana na huyu mchezaji Prince Dube. Sijajua shida imeanzia wapi, lakini wana mgogoro mzito na mpaka Prince Dube sasa hivi.
Kwa hiyo Yusuf akiondoka Dube naye atabaki.
Na ndio maana kwa nakuelezea hivi kwamba kwa mwenyewe hata ndugu mwandishi, wewe mwandishi popote unaingia, tafuta Prince Dube siku final interview, atakueleza hicho ninachokuambia kwamba wana mgogoro mkubwa na Yusuf Bakhresa. Na ikitokea kwa yeye mwenyewe anavyodai, Yusuf Bakhresa akiondoka kwenye ile timu, basi naye atabaki. Au kama hata akifanikiwa kuondoka, ila Yusuf Bakhresa akiondoka, na yupo tayari kurudi pale tena Azam FC.
Ni yale yale ya Feitoto anakuambia mpaka engineer ondoke.
Yale ya ndio maana nikasema hivi, wema hauozi na dhambi haisauliki. Utakachofanya ndicho utakachofanyiwa. Hii ni dhambi Azam FC itawatesa sana, na huu ni mwanzo tu, bado. Kwa yale yale ya kwetu sisi leo hii yamerudia wao. Wao walimshawishi Faisal tutakupeleka Dubai nini, wamemfulia mpaka boksa zake za ndani, yani yuko anambembeleza tu bana njoo, au sio? Basi kile kile kimewarudia wao, ambavyo vipo kabisa na hivyo vipo wazi kabisa ambavyo vinasababishwa Prince Dube au mchezaji mwingine wa Azam yoyote anatamani kuondoka, ukiacha masuala ya pesa. Jambo la kwanza nimetanguliza kusema hapo awali, mafanikio ya vikombe. Azam, yani ukiangalia wanajisi uchezaji wao namna gani, lakini vikombe sio ligi kuu NBC, sio FA kwa mbinde sana, sio klabu bingwa, na wachezaji wa kulipwa kimataifa wanaangalia sana klabu bingwa, yani michezo ya kimataifa. Hiko ndo cha kwanza, mafanikio ya vikombe kwanza. Cha pili, wachezaji hawana uhuru wa kula bata.
Bata kivipi? Wao wanataka wachezaji wawe na uhuru wa kula bata vipi?
Swali zuri sana ndugu mwandishi. Unajua ukiangalia kama Yanga kwa mfano, ukiangalia kambi wanayoishi ni kambi ghali sana ambayo East Africa hakuna ya kufananisha pale Avic Town. Ni kambi ambayo imekamilika kila kitu. Azam sawa wana pesa, lakini ukiangalia kambi yao yani kama kambi ya Mtibwa au kambi ya Tabora United. Yani ni kambi ambayo finyu, yani mazingira ya kuishi wachezaji. Cha kwanza. Cha pili bado tunamaanisha, unajua kuna muda timu au wachezaji wanahitaji wapumzike. Sasa kule kujiachia nini kule, unajua Azam kule Uislamu mwingi sana unajua. Kwa ile inawapelekea wachezaji wanasononeka sana. Wewe iwezekani mchezaji unapewa upewe good time kwamba uka enjoy. Wao wanafunguliwa geti bana, kaeni nje ya mageti, wanapewa na stuli na viti, afu wanawapa Azam Cola. Afu kiangalia Prince Dube na yeye anataka kujiachia nini na toto, sisi unajua vijana. Lakini mwisho wa siku hata kama sawa shemeji pembeni, baada anywe bia na nini, lakini mwisho wa siku wanapa Azam Cola.
Kwa hiyo tukosema kwamba wachezaji wa Azam hawaenjoy, yani fika muda wa kuenjoy wao wanapewa Azam Cola wanywe.
Ni kitu ambacho hicho pia kinachangia. Hicho kitu cha pili hicho. Umeelewa? Unajua Azam Football Club ukitazama jinsi inavyoendeshwa, yani kama timu ambayo ipo Uarabuni kule wanapocheza kina Ronaldo sasa hivi. Ronaldo sasa hivi anavaa kanzu, anaswali. Umeelewa? Kina Neymar anavaa kanzu, wanaswali. Pia wameshauriwa kufuta yale matatu. Ndio sasa wana klabu ya Azam.
Kwa hiyo ndio maana Dube anataka
Kule kwao kuna ndani kule kambini kwao kwenye uwanja kule kuna msikiti. Kwa hiyo yani kujiachia sana kwa ile mara chache sana. Yaani vinywaji wao wala kunywa na wapenzi wao ndo kama hivyo, Azam Cola, Azam Embe, sawa wachezaji sometimes unakuwa hawapendi, unajua vitu kama hivyo. Umeelewa? Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu, Prince Dube ana shida na uongozi wake, hususan mmiliki wa timu, kama ni mmiliki wa timu au chief manager wa sasa hivi Yusuf Bakhresa. Wamesema kabisa Prince Dube kwamba huyu akiondoka, yani ndo mgogoro umeanzia hapo. Sasa sijui amekorofishana nini. Ya Yusuf Bakhresa.
Bakhresa.
Yani ndo wana mgogoro sana na huyu mchezaji Prince Dube. Sijajua shida imeanzia wapi, lakini wana mgogoro mzito na mpaka Prince Dube sasa hivi.
Kwa hiyo Yusuf akiondoka Dube naye atabaki.
Na ndio maana kwa nakuelezea hivi kwamba kwa mwenyewe hata ndugu mwandishi, wewe mwandishi popote unaingia, tafuta Prince Dube siku final interview, atakueleza hicho ninachokuambia kwamba wana mgogoro mkubwa na Yusuph Bakhresa. Na ikitokea kwa yeye mwenyewe anavyodai, Yusuph Bakhresa akiondoka kwenye ile timu, basi naye atabaki. Au kama hata akifanikiwa kuondoka, ila Yusuph Bakhresa akiondoka, na yupo tayari kurudi pale tena Azam FC.
Ni yale yale ya Feitoto anakuambia mpaka engineer ondoka.
Yale ya ndio maana nikasema hivi, wema hauozi na dhambi haisauliki. Utakachofanya ndicho utakachofanyiwa. Hii ni dhambi ya Azam FC itawatesa sana, na huu ni mwanzo tu, bado. Kwa yale yale ya kwetu sisi leo hii yamerudia wao. Wao walimshawishi Faisal tutakupeleka Dubai nini, wamemfulia mpaka boksa zake za ndani, yani yuko anambembeleza tu bana njoo, au sio? Basi kile kile kimewarudia wao.
Kwa hiyo wataka kusema kwamba wachezaji wa Yanga, Simba wao wanakula sana bata. Yani bia wanakunywa sana kwa sababu vilabu vyao kama vile unasema kwamba havina Uislamu mwingi kama Azam.
Ya ukiangalia kama Yanga inapotokea kwamba labda tuna mapumziko ya wiki mbili bila mechi katikati hapa au wiki moja, wachezaji wanapewa airtime, bwana kaenjoy na familia zenu, wale waliooa wanakutana na familia zao ambao ni wake zao, wazazi wao kama wapo karibu. Sasa wale wenzangu na mimi ambao hawajaoa nini masela tunajua, basi wanapata nafasi ya kwenda hata kitambaa cheupe nini kuenjoy kula maisha. Na hata wanaporudi nakuta kwenye magari yao wameweka mabia na nini, kitu ambacho kipo tofauti kabisa na Azam FC. Huwezi ukafanya vitu kama hivyo hata siku moja. Kule uislamu mwingi, kule starehe, nenda msikitini ukaswali, ukitoka hapo pitia maji yako ya uhai, biashara imeisha. Kwa hiyo airtime ya kuenjoy, kufurahi, sometimes wachezaji kama vijana ujue bado Prince Dube bado mtoto mdogo sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia vimesababishwa yeye kutokuwa na utayari wa kubaki kuitumikia klabu ya Azam FC.
Vitu kama hivyo vimesababisha yeye kutokuwa na utayari wa kuitumikia klabu ya Azam FC. Kibeshi, mimi niseme shukrani.
Pamoja sana. Azam, yani ukiangalia wanajisi uchezaji wao namna gani, lakini vikombe sio ligi kuu NBC, sio FA kwa mbinde sana, sio klabu bingwa, na wachezaji wa kulipwa kimataifa wanaangalia sana klabu bingwa, yani michezo ya kimataifa. Hiko ndo cha kwanza, mafanikio ya vikombe kwanza. Cha pili, wachezaji hawana uhuru wa kula bata.
Bata kivipi? Wao wanataka wachezaji wawe na uhuru wa kula bata vipi?
Ya, swali zuri sana ndugu mwandishi. Unajua ukiangalia kama Yanga kwa mfano, ukiangalia kambi wanayoishi ni kambi ghali sana ambayo East Africa hakuna ya kufananisha pale Avic Town. Ni kambi ambayo imekamilika kila kitu. Azam sawa wana pesa, lakini ukiangalia kambi yao yani kama kambi ya Mtibwa au kambi ya Tabora United. Yani ni kambi ambayo finyu, yani mazingira ya kuishi wachezaji. Cha kwanza. Cha pili bado tunamaanisha, unajua kuna muda timu au wachezaji wanahitaji wapumzike. Sasa ule kujiachia.